رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na munasaba wa masiku haya tuliyobaki nayo machache, kuna wengi waliokosa furaha katika nyoyo zao na wengine tayari wanatafuta mbinu na sehemu za kwenda kujificha maeneo ambayo hawatajulikana na watu ili kukwepa mwezi wa Ramadhan unaokuja, kuichukia na kusinywa na ibada ya kufunga. Lakini akhi alkarim, tukwambie ibada hii siri yake ilivyo na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ana sifa ya Rahman na Rahim atuwekee ibada unayoiona kwa nadharia yako ni ngumu na ya kumtesa mtu ashinde na njaa na kiu, lakini lolote ambalo hutolijua mara nyingi huwezi liona kwamba ni la maana. Inna Allah ta'ala shar'a as-siyam lifawaida jamma wa asrarin adhima. Ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala shar'a siyam, ameweka ibada hii ya kufunga kwa faida nyingi sana na siri ambazo kubwa zilizofichika ndani ya ibada hii. Tadaalat dunaha aqlamu albulagha wa afkaru alulama walhukama, kalamu na mawazo na fikra za wenye hekima wanazuoni wameshindwa kufikia kujua siri za Allah subhanahu wa ta'ala kiuhakika juu ya ibada hii ya kufunga, ambao hawa ni watu katika ulul albab, walio na akili, waliojua siri za ajabu katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala audaa fi siyami min alhikami wal asrar ma fawqa tasawurat albashar, ameweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya kufunga siri na hikma ambazo zimewapita wanadamu fahamu zao kuweza kugundua siri hizo. Allah subhanahu wa ta'ala rataba alayhi min jazili thawab wa adhimi aljaza, ameweka katika ibada ya kufunga thawabu nyingi na malipo makubwa sana. Law tasawwaratu nafsun saimatun latara biha farahan, lau yule anayefunga angeligundua na kuona wazi siri zilizomo katika ibada hii na thawabu nyingi ambazo zinapatikana katika ibada hii, basi angeliruka ruka kwa furaha. Watamannat an takuna sanatu kulluha Ramadan, na nafsi anayefunga angetamani kwamba maisha yote yangekuwa ni Ramadhan, angekuwa siku zote anabaki na ibada hii na kuendelea na ibada ya kufunga. Tutaje siri au hikma tatu katika ibada hii. Siri ya kwanza ni kuwa ibada ya kufunga wasilatu litahqiqi at-taqwa, ndiyo njia rahisi ya kupatikana ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya 183 ameonyesha kwamba ucha Mungu min abrazi hikam as-sawm, ni miongoni mwa hikma iliyo wazi kabisa alipotwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani siri ya kufunga ni kuwa na ucha Mungu. Al-Imamu Al-Fakhru Razi anasema kwa nini Allah ameiweka ucha Mungu ndio hikma ya wazi kabisa? Asema lianna sauma yaksiru shahwata al-batni wal-farj, kwa sababu saumu inavunja shahwa ya tumbo na shahwa ya tupu, matamanio. Yani mwanadamu anapofunga Kana lahu radi'an an irtikabi almaharim walfawahish, saumu inakuwa ni rahisi kumzuia kufanya ya haramu na mambo machafu, kwa sababu machafu mengi anayofanya au madhambi mwanadamu yanapitia kwa nguvu ya kiwiliwili chake. Anapokuwa amefunga, anaposhinda na njaa, anakuwa mnyonge na shetani hapati nguvu ya kumshawishi mwanadamu wakati ana njaa. Alafu siri nyingine ya pili, asiyamu wasilatun litarbiyati al-umma tarbiyatan jamaiya. Ibada saum ni njia rahisi ya kuwalea umma wa Kiislamu malezi ya umoja. Utaona leo katika ibada hii ya ajabu sana, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid, mfano wa waumini kupendana kwao, kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Lakini utaona hadithi hii kufahamika kwake haiwi rahisi, lakini angalia katika mwezi wa Ramadhan, tashuru al-umma fi Ramadhana biljasad alwahid, umma wa Kiislamu katika mwezi wa Ramadhani hujifahamu kwamba ni mwili mmoja. Hufahamu namna gani? Yajuu nnasu fihi ju'an wahidan wa ya'tishuna 'atashan wahidan, ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa na njaa kwa pamoja, yani wanakuwa na njaa moja watu wote, wanakuwa na kiu kwa pamoja. Thumma yashba'una shab'an wahidan wa riyan wahidan, alafu wanakuja wanashiba kwa pamoja na kiu yao inaondoka kwa wakati mmoja. Hapa imeonyesha wazi kwamba umma wa Kiislamu ni jasadun wahid. Wakati wa mwezi wa Ramadhani utaona kila mmoja ana njaa kama alivyo na njaa mwingine, anaposhiba ameshiba na mwenzake. La yatamayazu batnun ala batni wala famun ala fam, huwezi kuona kwamba tumbo hili limeshiba lingine lina njaa. La, watu wote wanabaki na njaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma atimmu siyama ila al-layl, mufunge kuanzia alfajiri mpaka jua lizame. Na watu wote wanafunga wakati huo, yani wanakuwa na njaa pamoja, wanakuwa na kiu pamoja, alafu wakija kufuturu wanakuwa wote wameshiba pamoja. Hii ni sura haya ya kuonyesha sisi ni ummatan wahida. Alafu hikma nyingine ambayo ya tatu, asiyamu wasilatun an ya'rif an yash'ura almar'u miqdara ni'ami llahi ta'ala. Kufunga ni njia moja rahisi inamfanya mwanadamu kujua neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuzitambua uzito wake na thamani yake. Kawaida siku zote, la tu'rafu ni'amu illa bifuqdaniha, neema haijulikani ila inapoondoka. Mwanadamu hazigundui neema za Allah subhanahu wa ta'ala ila pale anapokuwa neema ile imemponyoka. Mathalan, tukiangalia wewe huwezi kugundua neema ya siha illa inda almarad, wakati ukiwa mgonjwa ndio unajua thamani na kima ya uzima na afya. Kadhalika vile vile neematu alnahar la tu'rafu illa idha janna al-layl, mchana haujulikani thamani yake ila baada kuwa limeingia giza. Thamani ya utajiri mwanadamu haugundui illa inda alfaqri, wakati anapokuwa amefukarika ni maskini. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhan tunapewa malezi ya ajabu na mambo mengi sana. Allahumma ij'alna, Allahumma wafiqna li siyam Ramadan waj'alna min utaqaik min an-nar wal fawz bil jinan waghfir lana wal walidayna wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.